Give me your phone.
Why?
Just give it to me.
It's upstairs.
So let's go and get it.
Dad, what are you doing?
Your mom told me about your boyfriend. I don't want any daughter of mine to be like that.
What boyfriend?
You don't need to argue with me. I saw the text. I saw the text.
Dad, what are you talking about?
You called police on your mom and now you want to have a boyfriend. Not in my house.
Yeah, check it out, man. It's your boy Acon. Big shouts to BJBFilms. You already know what it is, man. Look out for all the new work they got coming, man. Amazing guys. Peace.
Wahusika ambao wataonekana kwenye hii filamu yuko Awilolongomba, yuko Harmonize, yuko H Baba mwenyewe, lakini kuna mchekeshaji maarufu sana Tanzania anaitwa Stan Bakora, naye yumo ndani. Umeona, yumo NellyKamwelu, yuko Pancho Mwamba ambaye moja kati ya watu wakubwa sana ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye kiwanda cha filamu Tanzania. Na huyu jamaa tulimfahamu uwezo wake kupitia kwa The Late Steven Kanumba marehemu, ambapo tulimuona kwenye filamu kama Uncle JJ ambayo ilifanya vizuri sana na ilipendwa kweli kweli. Lakini kuna filamu nyingine ambayo walikuja nayo ilikuwa inaitwa Young Billionaire ambayo na yenyewe ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo Pancho ni mtu mkubwa pia ambaye yumo. Lakini za chini chini inasemekana kwamba pia moja kati ya star mkubwa sana wa mziki duniani kutoka nchi ya Marekani ni Msenegal huyu anaitwa Acon, naye ataonekana pia kwenye filamu hii. Umeona bwana. Sasa tujiulize tu kwamba itakuwa ni movie ya aina gani, itakuwa ni filamu ya aina gani kwa vichwa hivi ambavyo nimekutajia. Umeona eh? Njoo kwenye comment alafu tumpe neno H Baba, Harmonize, Awilolongomba, Stan Bakora na Pancho Mwamba, ambapo ni moja kati ya watu ambao pia wamepewa shavu kwenye hii filamu. Umeona eh? Tumeona pia posti ambazo amejaribu kuziriposti H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pia alikuwa ameposti cover moja ambayo imeonyesha baadhi ya characters ambao wataonekana kwenye hiyo filamu. Umeona? Lakini ukiangalia upande wa kushoto kuna kitu kimeandikwa Best Performance Film. Manake itakuwa ni movie fulani hivi ambayo inahusisha mastaa ambao wako kwenye career ya music, lakini pia tutaona performance, tutaona maisha halisi ambayo wao wanayaishi kama wasanii. Umeona eh? Filamu itakuwa inaitwa A Life to Regret. Manake ni maisha fulani hivi kama yana majuto hivi. Yani manake tunasikiaga zile stories za kwamba wasanii wengi sana wanajihusisha pia na masuala ya ushirikina. Inawezekana kuna msanii mkubwa ambaye aliwahi kutoboa kwenye music lakini alipitia issue fulani hivi ambazo si za kawaida, aidha waganga, umeona kwenda kwenye mavyama ambayo tunayafahamu, ambao pengine anaweza akampa mvuto na vitu vingine. Sasa imefikia wakati anajutia kile ambacho pengine aliwahi kukifanya. Ama kuna magenge. Tuliwahi kusikia story fulani hivi ya Madee. Madee wakati anatoka aliwahi kwenda kufanya show moja ilikuwa ni Arusha eh. Alafu kuna wimbo mmoja ambao alikuwa ameutoa kipindi hicho ulikuwa unaitwa Hip Hop Haiuzi, umeona. Alafu Arachuga unafahamu ni wazee wa hip hop ngumu nyeusi, umeona bwana. Sasa washikaji wakamfanyizia pale, mwanangu alimpiga kinyama yani, wakamwambia bro, inakuaje unaimba nyimbo za kiwaki kama hizi, unasemaje hip hop haiuzi alafu arasiri ndio inafahamika kwa hip hop, umeona, manako unakuja kutuchora na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo matukio kama hayo ambayo baadaye unaweza ukakaa ukatafakari alafu ukajutia kwa maamuzi ambayo uliwahi kuyafanya kwenye mziki, moments ambazo umewahi kuzipitia kwenye mziki na vitu vingine vingi sana kama hivyo, umeona. Kwa hiyo ni movie ambayo inakuja na maisha halisi ya wasanii. Njoo kwenye comment alafu tumpe neno H Baba, Harmonize, Awilolongomba, Stan Bakora na Pancho Mwamba, ambapo ni moja kati ya watu ambao pia wamepewa shavu kwenye hii filamu, umeona eh?